Jambo wa ndugu zangu, ya napenda kuwaongelea jambo kuhusu wamama hao ambao wametembea utupu katika mji mkuu wa Baraka wa teritware ya Fizi katika province ya Sud Kivu, yani Kivu ya Kusini. Ya ni mimi mtoto wenu mzalendo halisi ambaye anaitwa kwa majina la Mkombingini Sefania. Ya watu wanashangaa sana kuona hayo mambo ambao wamama wamepitisha. Wa ndugu zangu, napenda kuwaambia ya kwamba musishangae sana, ya musishangae la na wala musiongee maneno machafu ajili ya hao wamama. Hapana, ya wamama wanafanya kazi nzuri, ambao wanafanya ni kazi nzuri ajili watu wengi huwa ni wachawi, wanafanya masakrifisi za kuwa watu katika familia, sakrifisi za mtu ambaye anaweza kaendeleza familia, lakini huyo mtu wanamuua, wanamkula nyama kama jinsi mtu anachinja mbuzi na unakula mbuzi, kama unachinja kuku unachinja kuku yako. Lakini hao wamama hawakuongea vingi sana, wala hawakuwa na haja kama ule ndugu ambao ameongeaga eti sisi tutapiga MONUSCO, kwa hiyo tumeni pesa. Watu wa diaspora wametuma pesa, pesa zikaingia, pesa zilipoingia katika mfuko, akasema no, wanamke ambao nimekuwa nao wamekataa, yani mambo yamefeli, wanamke tumekuwa saba, wengine wakakataa, wakasema hapana, mimi sitatoa vitu vyangu. Lakini hao wamama wenyewe hawakusema eti watumiwe kidogo, wenyewe kwa ile donc ile wanasema susi ya nchi yao, walisema hapana, kuliko sisi kukubali Paul Kagame Mnyarwanda, hao watu wabaya waje wachukue nchi yetu, tuwache wachukue nchi yetu ajili sisi Wakongomani tuwe chini ya mamlaka ya Wanyarwanda na tabia za Wanyarwanda gisi wanakuaga kwa kuua sisi Wakongomani, na kuliko sisi tutembee uchi ajili tupate independence ya nchi yetu, tujilibere kwa nchi yetu. Hata mimi hiyo swali na waswali nyinyi, c'est comme si c'est une question, je vous pose une question, mumu mnaweza kunijibia nini? Tuache Mnyarwanda aje atawale atumiliki sisi wenye nchi, tuwe sous ordre ya Wanyarwanda, na kuliko sisi Wakongomani wote tutembee uchi siku hii moya, ili Mnyarwanda asije kutumiliki sisi na tubaki na amani yetu tukiwa tunavaa manguo. Mnaweza mkachagua nini? Ndo hayo mambo mumeona hao wamama wamefanya. Hii kitu munifate mzuri, ni mimi mzalendo Mkombingini Sefania. Ndo maana mnaona hao wamama wamefanya hiyo kitu. Kwa hiyo popote pale ambapo kuko Mkongomani, uwe Mubembe uwe kabila nyingine, zaidi sana Wabembe, sapoti hao wamama, wasapoti hao wamama. Una kidogo yako, tafuta ndugu wa radio yetu TV Ngyoku, ule anafikishaga kila kitu chochote chile ambao unatumia mtu kwa msaada fulani. Najua sapoti hao wamama kupitia TV Ngyoku, tafuteni journaliste ule mzee wetu atafikisha, na kupitia hao wamama watasensibilize wengine wale ambao wanajificha, tutapata ile pouvoir, tutapata pouvoir na nchi yetu ya Kongo itagombolewa. Nafasi inakuwaga fasi moja ndio kunatokaga mkombozi, wala fasi moja ndio kunatokaga nguvu za kugomboa nchi. Kwa nini azize zikaanzia Ubembe? Kwa nini azize zikaanzia Ubembe? Wametembea uchi, wameonesha utupu, watoto nini na nini. Achane na hayo mambo, bora watembee uchi kuliko kuwaua watu kiolela. Sasa wewe unasirika, wanatembea uchi, unasaulika ndugu zako walivyooa ndugu zako katika familia yako wale walozi, unasaulika wewe, ukatoa kilio na kusema nitaenda kwa wafumu kuwaua, ukasema mimi nitachukua mpanga na mimi mtaumizana. Sasa anatembea uchi, ameua nani? Anatembea uchi ajili wewe uokolewe. Tosheni ile mavizinga ambayo iko katika vichwa vyenu vya kuongea ongea. Laana, laana. Wewe unasaulika dhambi zako ambazo unafanya wewe. Wewe mbona unafanya dhambi sana katika familia yako? Unaokoa nani katika familia zako? Sasa dhambi gani anafanya na anafanya ili wewe uokolewe? Alitembea uchi, ameelekea mpaka wapi? Sio kwenye mashujaa wetu. Mara ngapi unaenda kanisani wewe kuomba na Biblia yako na haileti majibu wewe? Mara ngapi?
Ni mzalendo Mkombi ngine Sefania anawaambia hivyo, support hao wamama na watoe vingine vitu na wasensibilize wenzabo, tupate puissance yetu mu territoire ya Fizi. Sisi Wabembe ndio kabila ambao hatukuwagi na shefu kama zingine kabila. Kila mtu anajiweka ni mjuaji, lakini zingine kabila zinakuwaga na shefu. Sasa sisi kama mtu anasimama vile ndio tunakuwa tunamtia kama vile shefu. Kwa hiyo support hao wamama, wasapoti hao wamama, wasapoti, watatoa vitu vingi na watasaidia sisi Wakongomani, watasaidia sisi Wabembe. Muwasapoti hao wamama, na wanajua vitu vingi sana hao wamama, muwasapoti. Wa kidogo yake asapoti huyo mama, wa kidogo yake asapoti huyo mama, na atatoa vitu vingi. Ninaweza nikawapatia habari nyingi ambazo labda nyinyi hamjui, ila mimi najua baadhi ya habari zimoja. Wamama wana siri ya oro hao, wana siri ya samaki, wana siri ya miogo, wana siri ya kila chakula. Hao wamama munaona hapo hao, na sio wenyewe tu, wengine wanajivicha kwa kuogopa. Lakini mkiwasapoti, hata huu uchawi wa kuwasumbua katika mafamilia zenu utaisha. Naweza wapatie exemplaire wa ndugu zetu ambao wako ma Nigeria, ma Benin kule. Benin c'est ça le seul pays ambayo inaabudu sana mambo ya hiyo mnaita ushirikina, mnaita mambo ya kiganga kiganga. Uende kule Benin utakuta mtoto mdogo wa miaka 20, miaka 19, miaka 22 na 3 ni tajiri. Ajili walitia vitu vyao vyote nje, wanauzisha vitu sokoni, unanunua hii tajiri, unaona tajirika. Sio masakrifisi kama hii. Kuliko mlozi auwe mtu, mtu apotee kiovyo ovyo, bora anafanya sacrifice ya kugomboa wengine watu. Yesu imekuwa sacrifice ya Mwenyezi Mungu, amekuja kufia dhambi zetu ajili tukombolewe. Na kuna wale ambao wamekombolewa, ambao wamekubali. Hiyo ni sacrifice. Ukienda hata kwenye pesa ni sacrifice. Ukienda hata kufanya ati mimi naenda kuroa ni sacrifice kwanza kwa ile kazi ambayo unafanya. Kama vile unaweza ukapata kazi na kama vile unaweza kupata kazi, lakini kitu ambacho kinapita mu spirituality kikiwa sacrifice na mpaka resultat nzuri inatokaga selogisi sacrifice yako wewe umefanya. Sasa wamefanya sacrifice ya kutembea uchi, hawakuua mtu. Mtoto mdogo ameona utupu, ule mtoto macho ameziba, macho amebaki ni vile vile, lakini mtoto amekombolewa na atakombolewa. Kwa hiyo msapoti hao wamama, hakuna kosa wa ndugu zangu wa Kongomani, wa ndugu zangu wa Bembe. Msapoti hao wamama, muwasapoti na muwachunge vizuri sana, kuliko kwenda kwa mganga, toka hapo nenda Moba, nenda fasi fulani, nenda Tanzania, wapi wewe unalipalipa pesa, ukuliwe pesa bure, na una mganga ndani yako, afu huyo mganga unashindwa kumsapoti wewe. Msapoti mganga. Tukiwasapoti na tutawatafutia hifadhi yao katika teritwari ya Fizi, tunawatafutia hifadhi yao wote, wanaitana, tunawatafutia hifadhi yao, wanaikaa pale. Nitakupatia mfano kama mnasikia kule kibalo cha bana bakazi ma ngambo za una kwenda Mapweto kule kubazela, bali organizaka tu fasi yabo tu, kama unasikia huko Buzela Buzela, kibalo cha bana bakazi ni fasi yao tu peke yao pale, ni wasichana tu, hautaonaga mwanaume. Ukienda pale kuuliza kitu chako na unapata kitu, kama unasikia ile pouvoir na ni pouvoir kweli. Ajua walijiorganiza wote wakajiweka fasi moja na wakakuwa wanafanya matambiko zao pale na baraka zao pale. Sasa kwa nini sisi wamejitokeza hao? Wamejitokeza hao, walisema kuliko sisi kuacha nchi inyang'anyiwe na sisi kutembea uchi ajili nchi isinyang'anyiwe, mtachagua nini? Kwa hiyo wale wote walikuwa wanaongelea wamama vibaya, hacheni kabisa kuwaongelea vibaya. Wewe unajipiga Mungu nini? Mungu, wewe ushaomba Mungu wapi akakusikiliza? Wapi wewe unaomba Mungu watu wanakufa saa hizi, wewe unaomba Mungu na watu wanakufa saa hizi, huyo Mungu wako akusikiliza? Mwangalie Ancien Testament katika kitabu cha Isaya, nimesahaulika nini verse, ningewatafutia verse fulani. Kuna mfalme naye Mungu ametoka akafanya hayo hayo mambo, eti nyinyi mtatembea tembeeni uchi kwa ile haya ambayo mtapata nini? Itakuwa lahana kwa wale maadui zenu. Hiyo ni lahana kwa Wanyarwanda, hiyo ni lahana kwa Watusi, hiyo ni laana kwa watu wale ambao wanachukia Kongo. Ndio hiyo laana wa ndugu zangu, fungueni akili na macho, msiongelee vibaya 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 kabisa. Wewe unapanda mtandaoni unamwongelea vibaya, na ndani yako uwe ni mchawi, unaua mtu, unakula nyama ya mtu tu kwa bure, unafanya sacrifice yako mwenyewe kwa bure, unamaliza familia kwa bure, unamaliza familia kwa bure. Kuanza generation de generation yako, hamna tajiri katika familia. Tajiri tena akiinukia wewe unamuua.
Kwa nini mtashindwa kusapoti hao wamama na huyo baba ambao wako nao? Wenyewe hawakujali tupande mitandaoni tuongelee huku, hawakujali hayo mambo kabisa, hawakujali mambo ya mitandaoni. Wenyewe sasa hata tufanye hiki kitu ajili tukomboe nchi yetu, tusapoti sisi wote Wabembe, jameni, tuwasapoti. Na najua kuna wale watasema eti mimi labda na mimi ni mshirikina, labda mimi nimeingia ku vitu vya hali mbaya, labda mimi akili hazitumiki, labda nini na nini. Hapana, sio hivyo. Tizameni mbele, tizameni mbele, hacheni kuongelea vibaya, wapatie baraka. Wewe ambao unajidai unaomba Mungu, ushaomba Mungu mara ngapi wewe na Mungu akatusaidia? Lakini wanaweza wakapanda lungu hapo hapo na waenda hapo hapo na waenda kupigana vita na wanafaa maishara na wanarudi hapo hapo. Na uko katika magoti yako, kwanza unaenda kuomba Mungu, deni zinakujaa, unaenda kuomba Mungu wewe na mkewe labda muonani, unaenda kuomba Mungu, watoto wako wanabaki na njaa wewe. Acha kudanganya Mungu ndugu yangu. Tunaacha asili zetu, tunakimbilia kwa Mungu wa Waisraeli. Na hayo ambao wamefanya ndio gisi Mungu wa Israeli katika kitabu cha Isaya wameyafanya hayo hayo. Sasa nyinyi vimoja munakataa, vingine munakubali. Nimependa kuambia wa ndugu zangu Wabembe, ajili na mimi ni Mbembe Mbondo Mkombingini Sefania. Hao wamama tuwasapoti, tuwachunge kabisa, wafanye sensibilisation kwa wenzao wote na tuwatafutie hifadhi fasi yao muteritwari ya Fizi. Hiyo ndo fasi yenu, makao makuu yenu. Ule wa tatizo yake anakuja hapo, mnamubariki anaingia vitani, mnambariki anaenda, na watafungua oro hao hao, watafungua samaki baharini, hiyo kibola ambayo inaozesha miogo nini na nini, hao watafungua kila kitu, na tutakuwa na baraka zetu sisi kwa wale ambao watawasapoti. Asante sana, nashukuru.